Walimu wote kwa jina la Yesu Kristo, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Apostle Jane Kamau. Cheni tuendelee kuomba sababu ya taifa la Kenya. Mungu aendelee kupatia Kenya amani. Jambo lile liko wakati huu linahusu mataifa mawili, na mataifa hayo ya kwanza linahusu taifa la Uganda. Uganda kutakuwa na vita kali sana hivi karibuni, na watu wengi wataangamia, watu wengi watapoteza mali na watatafuta mahali pa kukimbilia, na mahali watapata mahali pa kukimbilia ni Kenya. Kwa hivyo Kenya, be ready to receive refugees from Uganda. Na nilikuwa ninaona watakuwa wengi kiasi ya kuwa mpaka economy ya Kenya itakuwa affected. Kwa wale watu watatoka kutoka Uganda, hawatakimbilia popote pale, ila watakimbilia hapa Kenya. Kuna watu niliona wakitoka Rwanda, wakitoka Burundi na wakitoka Uganda, na wote walikuwa, msafara ulikuwa mkubwa sana wakiingia taifa la Kenya. Kenya economy itakuwa katika hali mbaya sana kwa siku tunazoziingia, sababu ya wale watu refugee watakuja kujaa mahali hapa. Kwa hivyo ningeomba serikali mkuwe tayari na mkuwe ready kujiandaa kupokea refugee, na ni wengi wengi zaidi wenye watafanya economy ya Kenya ikuwe affected. Kwa wakati huu economy sio mzuri na itaendelea kuwa mbaya. But peace tutakuwa nayo, lakini economy itakuwa mbaya. Kwa hivyo tuendelee kuomba, maana katika Uganda kuna shida, kutakuwa na vita, na sio vita ya mwezi moja, sio vita ya miezi mbili. Ugandan people, be ready. Na kile kitu ningesema, if you are there and you are an intercessor, please raise and start to pray for your country. Ugandan people, stand in the gap for your nation. No one will come to help you. If you will not stand, Uganda is going to perish. Uganda government, Uganda nation, Rwanda, Burundi, it will be affected a lot. So if you are from Uganda, if you can hear me, please share this message and start to raise your intercessors to stand in the gap and pray God for your nation to have peace, because a lot of people will lose their life. We don't mind about the properties, but we mind about the love, the life, about lives of people, and a lot of children watakuwa stagnated everywhere. So let us start in the gap for our friend from Uganda.